Mbele hapa. Mzalamu hatari, siku nyingi wameanza tena. Okay, let's go in front and face the crowd first to show that you guys are fit for the tomorrow's fight. Wanaume hao hapa wanasema wako vizuri kesho kupambana. Okay, now Anatoli, wanyanyue mikono juu kwanza. The promoter will take your hands up to show that the bout is there. Yeah, wako tayari kupigana kesho. Wanaulizwa, anasema ipo. Hatari, asante sana. Unaanza wewe, nianze mimi?
Acha nianze mimi, Wasiwasi Mabulambo.
Ngoja kwanza malizane, hawajamalizana kuangaliana.
Wacha wamalize face off hiyo.
Wewe utajua. Sasa hapo mmoja ongea Kizalamu, mwingine Kinyanja. Hatari, sio naelewana nini hapo. Hebu ngoja niasikie kwa mbali.
To me, listen to me.
I'm gonna make you retire boxing.
You talk, talk, talk too much.
You stop boxing tomorrow, my brother. I'm making you retire boxing.
Tomorrow I kill you, my brother. I tell you, my brother.
So you're nothing for
Okay, just wait tomorrow, fight.
No problem. Let's see who's the best.
No problem. Okay.
I am the best.
Okay. No problem.
I'll take you to box.
Eh bwana, makofi mengi sana kwao, makofi mengi sana kwao. Okay, DJ, hold on, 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 hold on.
Asante.
Wasiwasi. Dulla, Dulla, Dulla.
Dulla unajua hajafanya mazoezi ya ngumi tu, hadi ya Kiingereza kafanya. Maana leo kanichania Kiingereza hapo mpaka mwenyewe nimetulia.
Dulla. Mic hii ni ya kwako. Mchane mwamba, lakini waambie mashabiki wako kesho unamwambiaje kuhusiana na mpinzani wako ambaye watu wategemee raundi ya ngapi adondoke.
Kwanza cha kwanza namshukuru Mungu niko salama. Napenda pia kuishukuru management ya Mafia Boxing ikiongozwa na Anatoli pamoja na mkurugenzi wakinisapoti kwa asilimia nyingi, na vile vile napenda sana kumshukuru mwanangu Kaniki wa Chanika akinisapoti sana. Ila shukrani zangu dhati ziende kwa Robi One Farmers kwa kuendelea na tiba. Mimi hata niwaambie tu mwanangu wa Mwananyamala Swazinta Vegas Yakuza. Unamuona huyu hapa huyu? Yaani huyu hapa huyu sawa sawa na babu katoka ndani baada ya kuchukua boxer, kachukua sidiria ya babu ya bibi katoka nayo. Kaingia choo cha kiume, kwa hiyo hawezi kutoka. Ukiingia choo cha kike si utatoka. Ukiingia choo cha kiume lazima ujikojolee huko huko au ujisaidie huko huko. Kwa hiyo kaingia choo cha kiume hawezi kutoka, mimi nitaishi naye.
Twende Wasiwasi.
My friend, what he said I cannot tell you exactly. But he said you are like an old man who went out of the house wearing your wife's clothes. That's what he said. I'm telling you, that's how he's going to beat you until you forget which direction you came from. Instead of going to Zambia, you will go to Kenya. That's what he said, not me. What do you have to say?
You know, Dulla has been boxing for a long time, but tomorrow we're gonna make him retire boxing. He's gonna stop boxing. We're gonna show him some boxing skills. He ain't got no boxing skills. I've watched him in YouTube, whatever. He ain't got shit. Don't know shit about boxing. I'm gonna teach you boxing. You can't, you can't, you can't.
I talk too much. Listen to me. Lete gloves sasa hivi hapa nataka.
Ongea Kizungu akuelewe.
Kizungu unachelewa.
Bouncers waongezeke kwenye stage, bouncers waongezeke.
Oyo, makofi mengi sana. Kesho pambano hili lipo kama kawaida. Dulla atakuwa mtu hapa hapa.
Anaongea sana. Anaongea sana. Mimi mpira huyo.
Ndio. Leo Dulla anasema anaongea sana kweli, anaongea sana kuliko wewe.
I talk, talk, talk too much, my brother.
You too, you talk too much. I don't know shit about boxing.
I tell you, tomorrow I kill you, brother.
I've watched you before. You can't do nothing.
Give me.
I'm even to Durban right now, we can do it. You think I'm scared of you?